Kumbuka Yanga ya Manji today, angalia Simba yetu akiwa hatuna hela.
Kwa shida ni Mo.
Hatuna hela.
Simba hamna hela kati imetangazwa kuwa tajiri Afrika Mashariki na Kati, shehe wangu.
Shida hatuna tajiri yeye.
Mnakinzana sasa, mnakinzana.
Simba imetangazwa kuwa tajiri, timu namba moja kwa utajiri Afrika Mashariki na Kati, unasemaje hela hamna?
Maje, nisikilize. Hatuongei siasa hapa, tuko kwenye mpira.
Umesikia takwimu lakini umeziona?
Na tumefungwa. Takwimu zipo na zinachukuliwa tu. Sawa. Timu tajiri haiwezi kuwa na striker ambao hawachezi. Tumecheza mechi ya leo ya tatu. Tumecheza na Al Ahly bila striker.
Kwa timu zinazofungwa zote sio matajiri.
Nisubiri basi.
Wewe unaongea nini bwana?
Unakurupuka babu.
Timu ukisema
Nisikize, mimi nakufundisha mpira. Mimi mpenzi wa Simba kuliko wewe. Umeona hii? Hii tatu ya Simba hii.
Bana ndio.
Kadi unayo?
Bana ndio Simba SC.
Sasa iko wapi nataka nikupe nyumbani au hapa?
Bwana,
Sawa.
game ya leo imeamliwa tu na quality. Hicho naweza nikasema.
Kwa nini tuna quality?
Simba tumetengeneza quality ni nini?
Sasa tajiri unakosaje quality? Tajiri unakosaje quality? Au unatumia maneno ambayo huyajui?
Kwani mtoto tajiri afaulu shule?
Muulize huyo
Nakuuliza wewe tajiri quality manake nini?
Ubora ndio umeamua mechi ya leo.
Sasa kwa nini tajiri una wachezaji?
Tajiri ni nini? Wewe tofautisha mimba na kitambi she.
Mimi nitakuoja afu utapata majibu. Acha tukurupuke atuvai hivi ili tufurahishe watu. Sawa? Man City tajiri, uongo kweli?
Sio kweli. United ndo tajiri.
Sio kweli. Unakurupuka, mimi najua Man United na Man City.
Bwana, mimi nikwambie kweli.
Haya, Sheffield na Sheffield.
Mechi ya leo
Unajua Sheffield United?
unaenda wapi? Njoo Tanzania hapa hapa, unaenda mbali.
Sio uelewi.
Hapa hapa, huko Azam.
Basi nakufundisha mpira.
Huko Azam hapa.
Nimekupa mifano hai. Simba ya Manji, Yanga ya Manji, si ndio?
Na manja wapi?
Simba ya Mo wakati anakuja, Yanga hii ya GSM. Wote wameweka hela, sio story. Leo ambao mimi nina uhakika, mimi shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, mimi nina mapenzi ya Simba.
Lialia.
Lialia. Simba inapoenda nipo. Sawa. Hao wenye mioyo migumu ambao tumeitwa juzi Simba imecheza Kigoma, wengine hapa sidhani kama walikuwepo.
Wewe ulikuwepo.
Nilikuwepo Kigoma. Simba imecheza Singida, mimi nilikuwepo. Leo niko Taifa. Si unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Naipenda Simba. Na mimi maskini lakini najitoa kwa ajili ya Simba. Simba tumistake, hatuna tajiri.
Tumemaliza.
Na vinaletwa siasa, wataitwa leo, wataita kikao cha bodi leo, akati ligi inaisha mwishoni, akisaidia chochote tunadanganywa. Tutaitwa Mayele kwenye interview aojiwe, atusaidie lolote, achezi na hatocheza. Na inawezekana akisajiliwa ni mwakani, sio leo.
Mnadanganywa.
Tumekula chuma na Yanga, tumekula chuma 5, leo tumekula chuma 2. Sawa? Tumezidiwa.
Anayewadanganya nani?
Mo haweki hela. Simba na struggle. Kuna leo ukimwita Mangungu ambao wote wanamtukana nao, anahangaika peke yake. Hawezi kuongea kwenye media lakini anahangaika. Tena again hawezi kuhangaika. Lakini ni ukweli. Nimekupa mifano. Sehemu yoyote kwenye hela timu inanyooka. Yanga kuna hela, bismillah.
Yanga kuna hela.
Kuna hela. Na wananyooka wale.
Wana wamenyoka.
Mimi nishaaso na mashabiki wa Yanga, kina Daudi Yanga, kina Jimmy Kindoki, kina nani na wajua famous. Leo na walipotoka wamenyooka wote. Kwa nini? Hela GSM namfikia, hela sasa anaifanyia kazi. Full stop.
Maana pole sana.
Unanielewa?
Nimekuelewa, pole sana. Tumalize kwa haraka haraka. Nini kifanyike?
Kitu cha kufanyika kwamba mechi ya leo nikiongelea issue ya kwanza, Yanga waliingia na vitu vitatu kwenye mechi ya leo. Walikuwa na quality, game plan na juhudi. Simba kwenye mechi ya leo tuliingia na vitu viwili, game plan na quality. Kwa hiyo unaona Yanga naweza nikasema walikuwa kwenye bahati tu pekee ndio walioamua matokeo. Tumetengeneza nafasi nyingi. Tumetengeneza nafasi nyingi.
Yanga hawana bahati. Ndio maana leo nilipita pointi 9. Yanga anaweza. Sio bahati, sio pombe, Yanga anaweza. Yanga ana bahati, ana bahati nini?
Umeona kwenye mechi ya leo, sawa, Simba ametengeneza nafasi nyingi ambazo ni umakini kidogo wa washambuliaji tulikuwa tunaweza kupata goli. Umeona nafasi ngapi ambazo unaona Diarra yuko kushoto, mpira unapita hapa. Tumetengeneza nafasi nyingi sana. Yanga aliingia kwenye mechi ya leo na vitu vitatu. Kitu tulichokosa pekee ni juhudi kwenye hii mechi ya leo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Lazima lakini tukubali ukweli kwamba Yanga wako kwenye fomu nzuri kwa sababu ya profile ya wachezaji wao. Yanga wamemchukua Aziz Ki, Kouassi Attohoula yao yao, Pacome Zouzoua wapo kwenye profile nzuri kaka. Wamewatoa ASEC Mimosas, wamewaleta Yanga. Ile performance imekuja kuendeleza Simba. Wachezaji wetu Pa Omar na Fred Michael Tumekuja kuwajua baada ya kusajiliwa, profaili zao ziko duni kwa sababu mtu mchezaji kacheza miezi 11 iliyopita, anataka mtu aje Simba ajitafute ndipo kiwango kiweze kuinuka. Hatuwezi kwenda kwenye nchi hadi. Kinachofanya sasa hivi kwa Yanga ni ile quality ya wachezaji wao, lakini kwenye mechi ya leo kaka, Simba tulikuwa bora, tumeshindwa tu makini kidogo.
Bana pole Samia tafuta kuna Simba njoo hapa ndugu yangu.